Wapi kamera ya nyumbani tuone kama tumbo itatokea? Sema watu kuenda gym nayo. Si mnipigia nduru kama mnaona cube. Hata kama ni moja. Bado iko. Watu wa Churchill Raw vipi? Geukia mwenzako mpatie ka high five. Hey, wanakaa warembo sana. Ka high five. Hii lazima nimalize. Pitisha huko. Nimesema high five, high five. Ukiona ainui mkono hajanyoa nini? Makwapa kama kawaida. So patia mtu high five ya juu. Hey. Good to see all of you. And I tell you for sure, furahia sana that actually here on Churchill Raw tunakuja tunakwambia say hi to your neighbor, because I always say you never know who you're sitting next to. Anaweza kuwa bwana yako ama bibi yako in the future. You may thank me a year from today. Na kama ni bibi yako, at least maybe umemwambia hi mkiwa out. Umerealize watu wakiwa out hawasalimianangi? That is true. And Kenyan girls, by the way, thank you. You're the most beautiful women in the whole world, trust me. Kama we si mrembo, shauri yako. By the way, let me be honest and tell you. Ladies from Kisumu County, do you have them here? Wanyabero wako wapi wa Kisumu County? Let me be honest and tell you for sure, you guys mumebarikiwa huku chini, huku juu ndio hakuna. Hapa hamna lolote. Hapa hivi akini dengu. Dengu. Ushaiona? Do you know why Luo guys wanakuanga midomo inakaa hivi? Kwa sababu huyu jamaa akiwa mtoto alijaribu kunyonya. Look at the person seated next to you. Kama ako hivi ni Mjaluo. Yeah. Angalia watu wa kutoka Central Kenya, warembo wa kutoka Central Kenya. Ndio kuna kule ambako wasichana wa Kisumu wamebarikiwa sana, si ndio? Huko nako ukifika Kiambu hakuna kulihamwa. Nothing. Na kama iko lucky. You're very lucky. Kama iko ni sawa, hatukatai, ni ya ukweli. Lakini sana sana hakunanga. Ama nimedanganya? Sana sana hakuna. Energy ilikuja hapa juu. Hapa hivi nakwambia they are well endowed. Wanakuanga sawa. Watoto wa kutoka Central Kenya wananyonyanga 48 months. Those are 4 years. Mtoto ako 4 years na ananyonya. Wewe mwenyewe unakutananga na huyo mrembo. Msichana mdogo. Iko hapa yote. Unaona katoika anaanza kufanya hivi na kako 3. So ladies and gentlemen, welcome to Churchill Raw, the show that brings you all the wonderful comedians that you've never seen on any other TV show apart from Churchill Raw. Right here on NTV every Thursday, I tell you, even right now as you watch this, we are recording at the Carnival Restaurant. You're welcome, and so I'm your host, MC Jessy, and welcome to Churchill Raw. So ladies and gentlemen, introducing the next comedian on stage. This is the darkest comedian that I've ever seen since I started hosting Churchill Raw. And I know you all love him. Kondoa macho just in case hautamuona. He's a great guy from Kariobangi. Please put your hands together for Butita.
Ah, moça, assim você me ai, se te pego, ai, ai, se te pego, delícia, delícia, assim você, ah. DJ Lo, check. Tuambiane ukweli, nani ashaishikwa na polisi hapa? Ka ushaishikwa na polisi, check. Bas, unajua kale ka moment kenye haujapelekwa police station, kale ka kujitetea. Mnakajua country kama USA na Britain, Canada, hiyo moment the only thing unafaa kufanya ndio uachiliwe ni kuprove you are innocent. I'm innocent. Yes, I was driving on this lane, but I know it's not wrong at this time. Kenya, hiyo moment, the only kibarua uko nayo, the only hurdle ni kuprove you are a human being. Afande, mimi ni binadamu kama wewe.
Sisi wote tunatumia damu, watu ni kuongea. Hii oxygen ndio mimi natumia pande. Hizo country ukiambiwa na polisi, "Are you trying to bribe me?" Mtu omba msamaha. "No, I'm sorry, I'm sorry, let's talk. No, I'm sorry." Kenya mtu akiambiwa unajaribu kunihonga, ye ongeza pesa. Unajaribu kunihonga? Hapana mkubwa, acha nikuongeze 500. Sasa usiwahi taka mshikwe watu wanne usiku. Unajua mkishikwa usiku, hata kama mlikuwa pamoja, mnajifanyanga mko pamoja, si ndio? Sasa mtu mmoja akisema reason mzuri, polisi akubali, kila mtu kutaka kukuwa part of that reason. Kila mtu anadandia hiyo reason. Unaona watu watano wanatembea wakashikwa. Kijana unaenda wapi? Mkubwa, mimi nilikuwa naumwa na tumbo nikienda kununua tumbo. Anachanganyikiwa hata. Nikienda kununua dawa ya tumbo. Na wewe? Mimi ndio nilimpatia pesa ya dawa. Na wewe? Mimi nilikuwa naonyesha chemistry. Na wewe? Huyo mwingine ana kila kitu imeisha mpaka anachanganyikiwa. Mimi ndio tumbo, nilimuuma bahati mbaya. Unajua kuna watu boast, kuna watu uringa by nature, si ndio? Wanakupigia story unasikia aringi anasema tu kweli. Unajua ukisikia mtu anasema unaringa, jua hiyo kitu unasema inamchallenge. Inamchallenge. So kuna watu piga story normal tunasema wanaringa. Unasikia mtu anakula mchele tu, lakini by the time anamaliza hiyo mchele utajua kila mahali ashaienda. I love this rice. It's like the Ethiopian rice. You know one thing with Ethiopia, huwa wa concentrate kwa nini? Kwa ututu vitu. Malawi ndio wanaekanga hizi vitu. But Egypt chumvi yao ilifanya nichukie Lesotho. Sasa pia Kariobangi watu boast wakikula. Lakini zile vitu mtu ana boast nazo unashindwa hii ni sifa kweli? Hii mchele imenikumbusha Kamiti. Mimi nakwambia Kamiti supu yao utachukia Industrial mbaya. Kuna zile fashion nyinyi mnavaanga unaona kasa hivi vile mmevaa. Nikiuliza ude mbona amevaa red, ataniambia kuna reason. Unaona amevaa red. Kwa color psychology red inamaanisha nini? Love, si ndio? Labda ni romantic night. Unapata mtu mwingine amevaa blue, anakuambia reason ya kuvaa, ama unapata mtu ana shades anakuambia it was a sunny day. Kariobangi mtu uvaa kulingana na watu watakutana nao. Bro, nivae nini? Leo kuna makarao, usivae jacket. Na ukisikia msichana anajisifu na fashion, uliona vile Catherine Kasavuli alikuwa hapa last week, vile alikuwa anajisifu. Alikuwa anasema ukweli, si kujisifu. Kila nguo na statement yake. Akikuonyesha album yake ya kupigia story unakubali. Unaona amevaa Kimasai unamwambia why this? You know it was an African day, so I was visiting Masai Mara and I thought this was good. Unapata mali amevaa nguo ya white. We were going for an all white party. So pia mademu wa Kariobangi ukiingia album yao haukupigia story. Stacy, mbona ulikuwa umevaa red hapa? Hii siku ningekutana na mtu ningemgonga mbaya. Na hapa hivi mbona ulikuwa umevaa Sara? Kuruka fence game ya Gor nayo. Na hapa hivi mbona umevaa white kudoya kwa harusi nayo? Check, check, check.
Yes. Wow. Thank you, DJ. By the way, this one is to the president. You know, insecurity imekuwa mbaya. Insecurity imekuwa mbaya mtaani. Sisi binadamu tumekuwa na uoga mpaka tumezoea. Na shida ni hiyo uoga imetoka kwetu imeingilia wanyama. Can you imagine umbwa zimeanza kutembea mbili mbili? Ati kukiharibika kuna ya kuumana na ya kuitana. President, please do something about the insecurity. Now, if you go to Rome, do as the Romans. If you go to America, do as Americans. Kama kuna mtu hufuata hiyo msemo vizuri, is my best friend Masai. Bro, tulikuwa naye juzi Mombasa. And you know Mombasa kila kitu wanauza wao pima na kilo. Like vile hapa Nairobi tunapima nyama na kilo. Mombasa it's everything. Sasa tumeenda, kitu ya kwanza tumeingia sokoni. Ah, viazi mnauzaje? Ah, viazi tumpima na kilo. Tumetoka hapo tumeenda kununua simu. Ah, simu mnauzaje? Nakwambia ese simu twapima na kilo.
Mpaka kwa duka ya furnitures, akitanda, sofa set pesa ngapi? Na kuambia zote tumpima na kilo. Na kumbe Masai alikuwa na somo. Next day akaangukia job, but alifutwa hiyo job the same same day. Ilikuwa job ya kulipisha choo za kanjo. Jamaa amekuja amekazwa. Ha? Jamaa amekuja amekazwa. Ah, ise naomba njisaidie. Haja kubwa pesa ngapi? Roho haja kubwa. Naipima na kilo. Ah? Let me tell you, Mombasa Kiswahili ni sanifu. There is no shame. Mombasa Kiswahili ni sanifu, and it's not only Mombasa. Mpaka hapa Nairobi kuna watu hawakubalishwi kutumia sheng. Like mtu anaweza kuja kuambia yeye ni aje buda niachie ya macho. That simply means anaitisha mbao ya chai. Hiyo ni pesa kidogo. Kuna mtu in fact akitumia hiyo kitu anafaa ashikwe. Can you imagine Paul Mwiti akikwambia niachie ya macho? Si hiyo ni mortgage loan? Huh? Wow. Of course I can see Luos in the house. Luhyas. Now, for Luos and Luhyas, it's so obvious. Hao watu hukataa kupelekwa nyumbani. Ushaisikia msafiri amekataa kupelekwa nyumbani? Ha? Ushaisikia? It happened, my uncle alikataa, aliingizwa kwa Range Rover. Hiyo gari ilisukumwa, ikasukumwa imekataa kabisa. Mtu akasuggest bibi yake aende aongee na yeye amuulize shida nini. Enda amuulize, Baba Kamau, shida nini hutaki kupelekwa nyumbani? Mama Kamau, wewe ndio ulipropose nipelekwe na Range Rover? Nilikufa Probox zikakufa eh? Ha? Amuuliza, na nikuulize, school fees ya Kamau umemaliza? Bado. Duka umeongeza stoko? Bado, lakini uliona nipelekwe na Range Rover. In fact, mko na bahati. Kwa komiti nilisikia ulikuwa umepropose munipeleke na ndege. Nilikuwa nimegoja hivi nikatalie juu. Comedian Johnny, it's been my time. Love you all.
Let's appreciate Johnny, ladies and makofi ya Johnny tafadhali.
Left, right, parade, still on forward march, parade, people dancing in a club in Westlands.
If your chick come close to me, she ain't going home when she supposed to pay. I'm getting money like I'm supposed to be. I'm getting money like I'm supposed to be. Oh, all my close to me. And all the money they supposed to pay. Oh, the go for me. Hey, chicks.
Parade, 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 parade. In Eastlands, when people are dancing, what do they show?
Facial expression, sir.
What do they show?
Facial expression, sir.
Like which one? Eh? Left, right, left, right, left, right, left, right. About turn and change your step. Parade, still on forward march. About turn and change your step. Parade, still on forward march. A Nairobi lady listening to a song after a breakup.
Parade, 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 parade. Still on forward march, parade, a Kakamega lady listening to a song after a breakup. Ugali and change. Change your step. Parade, still on forward march, parade, Nairobi ladies taking a selfie. Hey girls, are you ready? Let's do this. Are you ready? Okay. Parade, still on forward march, Meru, parade, Meru ladies taking a selfie. Muko tayari? Muko tayari? Aya, nikisema 1 2 3 kila mtu afanye style. Sawa sawa? Aya, 1 2 3. Parade and change. Left, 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 left. Parade, still on forward march. Kakamega people receiving some news that a baby has been born. Machama, mnachuaje? Mnachua nini? Simiyu amezaa mtoto bana. Parade, Kakamega people, parade, listening to news. Habari za leo zinasema ya kwamba unga ya ugali imeweza kushukishwa na shilingi 2 na sumuni. And change. Parade once and hold. Parade. If you're an officer, you're supposed to be intelligent, right?
Yes, sir.
You're supposed to be educated, yes?
Yes, sir.
Let me test your education. Are you ready?
Yes, sir.
Are you ready?
Yes, sir.
What name can be given to a woman who is chasing a man?
Manchester.
What if it's a man?
Manchester.
What if there are many?
Manchester United, sir.
Parade, parade, parade. What name do you give me?
Sir.
What name do you call me?
Sir.
Apart from me, Sir Charles Njonjo, Sir Alex Ferguson, name any other sir that you know.
Samosa and Sabuni, sir.
Parade, parade, parade. Are you ready?
Yes, sir.
Mount Kenya was named after a Kikuyu word. Do you know Mount Everest?
Yes, sir.
Mount Everest was named after?
Afternoon, sir.
Parade, parade. Which blood group was Jesus?
O. Blood group O.
Which blood group was Jesus?
Blood group O.
Can you support your answer?
Oh, the blood of
Hebu nichezea kwa wimbo DJ E. I was looking for those guys mwenye if you're here with your loved one na hujai muimbia wimbo mzuri ya mapenzi. Mwangalie. Mwangalie umwambie kitu mzuri. Nini? Ati oye hafe hahe waria ahe waria ahe ehe waria ahe ahe. Mwambie tu. Mwambie kitu poa, wewe mwangalie akiwa mbali. How you doing? Hold on DJ, hold it DJ. Okay, kama kuna kamtu umeona leo, let me give you a chance to get a lady from Churchill Show. Kama kuna mtu umeona leo na unakuanga umemnoki, muangalie, uimbe kama umemwangalia kwa macho. Mtu asiniangalie mahali naangalia. By the way, ni joke. Weka tuimbe. Oh yeah, eh, eh, eh. Oh yeah, eh, eh, eh. Eh, eh, eh. Oh yeah, eh, eh, eh. Sikia wanaimba na Kikuyu. How you doing? My one and my one and only. Tulikuwa tunamumunya words hivyo kitambo. So unaona tukiwa high school, eh? We were in high school, sasa tumebebwa na basi ya shule ya St. Cyprian Boys. Sasa mmejazwa alafu mmeshikilia hapo.
Na mkifika huko music festivals, mkifika when you're going back, mnabeba girls school wenye hawakuwa na bus na wanaenda karibu na kwenu. Alafu hiyo siku si ndio driver mumempea cassette zile za kurewind hivi na pen, mumempatia aeke achezee watu. Hey, sisi ni magentleman. Hey, Morome ndio hiyo MC Jessy alikuwa hapo amesimama, amepea manda mkiti. Alafu unashika nini? Chuma. So sikako hapa. Nimempea kiti alafu niko hapa. So gari inaenda hivi. Of course una make sure una lean hivi. Unajua? Alafu no, it's for stomach, not so uko hapo alafu wimbo ikianza mahali unajua ndio unamface. Mahali hujui tulikuanga hivi. Eh, eh, eh. Oh yeah, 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 eh, eh, eh. Eh, hello, how you doing? Oh, you know, no one be like you. Be like you. Yes. Kuna siku niliturn, kumbe nimesema wrong words. Dorobuchi. Thank you for watching Churchill Raw, your host MC Jessy. God bless you. See you next week.